Usihuzunike mdogo wangu. Huyo mwanamke mimi namfahamu. Kinachonsikitisha asije akakupa maradhi.
Huwezi amini dada yangu, nilikuwa nampenda sana mume wangu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda moyo wangu unazidi kufa ganzi, na hayo alioniambia ndio anivunja moyo kabisa.
Yaani ulivyokuwa mzuri hivyo mdogo wangu, sijui hata yule mwanaume kababaika nini kwa yule mwanamke muuza baa.
Yaani ni bora nimejua ukweli, moyo wangu umeshaanza kuwa na amani. Nashukuru sana dada yangu,
Mimi na wewe sasa hivi ni kama ndugu. Kuwa na amani, tutashirikiana kwa hali na mali.
nashukuru, nimefurahi sana kampani yako.
Haya baba, tumeshafika eneo la tukio. Wewe nenda kaonane na huyo mtu muhimu. Mimi nitaendelea kubaki kumsubiri mgeni wangu. Lakini hujaniambia huyo mtu muhimu ni nani?
Madam bwana. Let's say kwamba ni mtu muhimu sana. Hapa namzungumzia mwanamke wa maisha yangu, mke wangu kipenzi mtarajiwa.
Mimi sina maneno hapo. Basi nenda, ukishamalizana utanirudia. Utanipigia simu. Kama na mimi nitakuwa tayari nimemaliza tutaongozana. Ila kama nitakuwa bado itabidi wewe utangulie home.
Basi mimi niseme nashukuru sana kwa lift. Baadaye. Nimeshafika eneo tulilokubaliana.
Ah, hata mimi siko mbali na hapo. Nielekeze uko maeneo gani na umevaa nguo gani?
Nimevaa shati ya blue ina mistari mistari meupe, suruali nyeusi na viatu vyeusi. Alafu nimenyoa Timberland. Kichwani nina kipara.
Okay, hebu nyosha mikono juu. Fanya kama unainama unaokota kitu. Nyanyuka alafu jinyoshe kidogo.
Umeamua kunipa mazoezi eh?
Halo? Halo?
Ina maana yaani muda wote nilikuwa ninawasiliana na Chambilo? Da,
Mbona umenikatia simu?
nadhani itakuwa ni changamoto ya kimtandao, ila nilikuwa naomba nikuulize swali. Umekuja na nani?
Kiukweli nimekuja na maadamu wangu. Ni dada ambaye naishi naye pale nyumbani. Lakini hana shida yoyote, nimemwacha mita chache tu kutoka hapa.
Kiukweli umenikosea, umevunja promise tuliyokubaliana. Ulisema utakuja mwenyewe, wewe umekuja na mtu.
I'm sorry. Samahani sana kwa hilo.
Kulitarajia. Uwe na siku njema.
Nimetembea njia ngumu,
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
moyo umebeba mawe, jibu. Ninabaki na kimya na machozi ya mchana, nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu nisikie leo, moyo wangu umechoka. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Vipi, mbona umewahi kurudi? Umefanikiwa kuonana naye?
Nimefanikiwa kuonana naye. Lakini kwa sababu nimechelewa, kwa hiyo hatukuwa na muda mrefu wa kuzungumza. Amesema tutaonana siku nyingine kwa sababu ana mambo yake mengi ya kufanya.
Kila nikimpigia simu yake hapatikani. Kwa hiyo naona sio lazima niendelee kusubiri hapa mtu ambaye sijui kwamba atashika simu saa ngapi, atapatikana muda gani. Naona ni bora tu tuondoke.
Mungu nisikie leo, moyo wangu umechoka. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Uko wapi?
Samahani baby, nimepita supermarket kununua baadhi ya mahitaji.
Sawa. Sasa mimi natoka. Nimepata dharura ya kikazi na nitakuwa nje ya mji kwa takriban kama wiki 2 hivi. Nimekufanyia transfer ya pesa matumizi.
Kwa nini usinisubiri mpenzi wangu?
Hapana. Unajua ratiba ya usafiri iko very very tight, kwa hiyo ni lazima niondoke sasa hivi.
Chambilo Ndedere, mwanaume aliyeweza kuteka hisia zangu, mbona kama naota hivi? Unaweza kumpenda mtu from nowhere? Hujawahi kukutana naye wala kuonana naye, imetokea mnawasiliana tu.
Yeah, inawezekana. Unajua Mungu huwakutanisha watu kwa njia tofauti tofauti, wengine mashuleni, safarini, kwenye michezo na sehemu nyingine kadhalika. Na ukizingatia sasa hivi kuna utandawazi kupitia simu.
Huwezi amini, nimekosa kabisa usingizi. Napata shauku kusikia sauti yako.
Kiukweli hata mimi nashindwa kujielewa. Nahisi mtima wangu unahitaji kitu kutoka kwako. Samahani bosi, nilikuwa nataka nikukumbushe leo ndio ile siku ambayo nilikuomba ruhusa. Nataka kwenda kule kuonana naye.
Ah, ona, nilikuwa nimeshasahau. Uliniambia unaenda wapi vile?
Ni maeneo ya Benjamini.
Fanya kama unainama unaokota kitu.
Huwezi kuamini, nilipofika tu swali la kwanza aliniuliza umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja peke yangu. Akaniambia nyoosha mikono juu. Nikanyoosha. Fanya kama unaokota kitu chini. Nikainama. Akaniambia wewe ni muongo, kuna mtu umekuja naye. Nikajaribu kujitetea, nikamwambia yule ni maadamu wangu, tunaishi naye pale nyumbani. Akasema hapana, nilikusisitiza kabla hujatoka uje peke yako, kwa hiyo hatuwezi kuonana.
Ninabaki na kimya na picha ukutani, nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma.
Kiukweli amenitoa nishai sana. Da, kiukweli amenitoa nishai sana. Yaani ni bonge la noma. Design kwa maelezo yake ni kama ameniona. Kinachoniuma sijui yeye yukoje. Ananifikirisha sana.
Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Wewe wala usikonde mtu wangu, endelea tu kuwasiliana naye, na katika hili ambalo limetokea, fanya kama hakijatokea kitu. Endelea kumtafuta mpaka yeye mwenyewe aseme.
Nisogeze karibu.
Mungu wangu, dada, mume wangu. Mtu hataki kunikuta hata kidogo. Tunafanya
Dada, yani dada nimechanganyikiwa hata sielewi.
yaani akiniona pata jua nimekuambia kila kitu. Stella, na unafanyaje Mona? Mona.
Sikia dada yangu, tulia basi. Sikia, naomba pumzika hapa. Relax. Kuwa na amani kabisa. Mimi naenda kumaliza naye huko nje. Kuwa na amani, usikie kwenye ndani. Sawa?
Kama nina njaa. Hebu nipakulie chakula na mimi nile basi. Umejuaje kama nina njaa? Hebu nipakulie chakula. Kwani ulikuwa na nani? Mbona naona sahani mbili mbili?
Nilikuwa na mama. Nimepishana tu, yeye anatoka na mimi naingia.
Sawa. Kiukweli nilikuwa nimemisi sana chakula chako. Naomba niandalie na mimi nile.
Bye sana mume wangu. Naomba nikuandalie.
Amesema anasafiri kikazi, kumbe anakuja kwa huyu kahaba wake. Nitamkomesha. Yeye si ameanza, mimi namaliza.
Nimetembea njia ngumu,
Tangu turudi safari umekuwa ni mtu uliyekosa raha.
Niko sawa tu madam.
Uliniambia unaenda kuonana na mwanamke wa ndoto zako, mke wako mtarajiwa. Kwa nini usimwalike siku moja aje kutusalimia nyumbani hapa?
Kila jambo lina wakati wake. Naamini muda ukifika utamuona.
Ila hujaniambia jina la wifi yangu. Anaitwa nani?
Anaitwa Hanima.
Wow, Hanima. Jina zuri sana.
Karibu nipate nguvu ya kesho.
Kula basi, chakula kinapoa.
Madam, kiukweli leo sijisikii kula, sina appetite kabisa.
Unaumwa? Unaumwa?
Hapana, niko sawa. Naomba niende getini.
Moyo wangu umechoka. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mke wangu kaondoka. Kwa nini mimi?
Chambilo,
Mke wangu kaondoka na nyumba imebaki.
nashindwa nikusaidieje. Mimi mwenyewe napitia wakati mgumu kwa sasa.
Pole shosti, nilikuwa nashinda namna gani jinsi ya kukutoa humu ndani, lakini sasa hivi unaweza ukatoka, maana uko bafuni anaoga. Vipi lakini hajagundua chochote? Alihisi, lakini nimeshalimaliza. Muda umeenda sana, unaweza ukaenda nyumbani kumwandalia shemeji chakula, na mimi leo simuachi. Nataka nifidie siku zangu zote ambazo alikuwa ndani, yaani siku moja moja mpaka maji yaite unga.
Kwanza kabisa ningependa kutanguliza kivuli cha msamaha wangu kwako kwa changamoto zilizojitokeza leo.
Nimeshakusamehe, japo nimesikitishwa sana kwa kutokuonana na wewe.
Kiukweli sikudhani kabisa kama madam angeweza kuleta changamoto za kutokuonana mimi na wewe. Lakini kwa vile imekwisha jitokeza, naweza kusema ni mistake tu.
Unafanya nini sasa hivi kipenzi?
Niko sehemu nimetulia, napata moja moto moja baridi.
Oh, we mtumiaji wa alcohol?
Sio sana, ila nimejikuta na kunywa kupunguza maumivu ya mchana.
Na mimi leo nahakikisha hapa hatoki. Yaani mpaka nifidia siku zangu zote ambazo niko ndani. Nitafidia siku moja moja mpaka maji yaitema.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu nisikie leo, moyo wangu umechoka. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Baki na kimya na picha ukutani, nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma. Kwa nini